Megawatts is the minimum that we need if we are to transform this country and take it to the next level. Na hiyo infrastructure fund itatusaidia kama tutatoa umeme kwa hydro, kwa wind, kwa solar, kwa nuclear na ile zingine zote. We will make sure that we generate enough energy for us to move Kenya to the next level. For far too long, we have been on an average trajectory, and that is why we are not making any progress. Jambo la mwisho ni kuhakikisha ya kwamba hiyo infrastructure fund itusaidie kuhakikisha kwamba tuko na barabara ya kutosha. Hapa kwenu mnasikia huyu mbunge wetu wa Luanda anapiga kelele, anasema amepatiwa jina, anaitwa Kombewa Maseno Road, mtu amebadilishwa jina kwa sababu hiyo barabara imeleta shida mingi na miaka mingi. Wewe mheshimiwa, wacha nikwambie, hiyo barabara ya Kombewa hiyo kabla ya Disemba hii itakuwa inatembea na lami this December. Wewe fuatana na mimi, tayari nimekutafutia contractor, atakuwa hapa in 2 weeks. Na sasa hiyo barabara sio assignment yangu yako, mimi na hii watu ya Vihiga nitapambana na wao. Hiyo barabara lazima tutengeneze. Tunaelewana jameni? So we need to do more on roads to connect Kenya. And that is why this infrastructure fund is necessary. And I want to thank members of parliament for what they are doing, working with us to make sure that we elevate our ambition as a nation, we elevate our standards, we raise our bar so that we can do more and better for this nation, because Kenya was not meant for the third world. Kenya was not meant for mediocrity and the average. Kenya was meant for the extraordinary and the excellent. That is where we must go. Nyinyi mmenielewa watu wa Kakamega na watu wa Vihiga na watu wa Western na watu wa PAG. Tumeelewana? Hapo ndio mimi nimesimama. Sasa mimi nataka niulize nyinyi, hii safari tutatembea pamoja ama mko na mpango mwingine ya kwenda wapi? Hulialala. Huli pamoja? Tutatembea pamoja kabisa. Mnasema tubadilishe Kenya ama ikae tu hivi hivi? Tubadilishe hii Kenya? Bas, hebu nione wala wanasema tubadilishe hii dunia yetu ya Kenya. Orio muno. Wacha sasa nikuje maneno ya Vihiga. Hapa Vihiga mimi nataka nishukuru viongozi wameongea hapa, wameniuliza mambo ya barabara, wamesema kuna stima, wamesema kuna kazi zingine. Hapa Vihiga mimi najua ya kwamba kuna barabara zilikuwa zimekwama, na hizo barabara zilikwama kwa sababu uchumi ilikuwa imeshrink. Kwa miaka 3 nimefanya ukarabati mambo ya uchumi, sasa uchumi yetu iko sawa. Ile inflation ilikuwa 9.6, sasa iko 4. Ile dola ilikuwa 167, sasa iko 129. Ile foreign exchange reserves ilikuwa imepungua, imefika 5.7 billion, sasa nimesukuma imefika 11.8 billion. So uchumi iko sawa. Sasa niko na pesa ya kupangia nyinyi mambo yenu. Ndio sababu mumeona ile contractor alikuwa ametoroka. Ile contractor ya Mago kwenda Mululu huko kwa Musalia kupitia Lugusi hapo. Huyo contractor amerudi na nimemwambia mpaka hiyo barabara ikamilike. Ile contractor alikuwa anatengeneza hii ya Luanda Wemilabi mpaka iende Mbale, pia alikuwa ametoroka, nimemrudisha, na hiyo sasa atafanya mpaka akamilishe. Hii nilikuja hapa na nyinyi tukaanzisha Gisambai kwenda Shamakhokho, ni kweli ama si kweli? Imebaki kidogo pale, lakini pia sasa tumetangaza ile ingine kutoka Shamakhokho kwenda Kaimosi kwenda Muhudu mpaka Museno. Hiyo contractor atakuwa hapo na mimi nitakuja kuianzisha. Pia tumeanzisha ile ingine kutoka Eregi kuja mpaka Chavakali. Hiyo pia tumeweka katika mpango yetu. Na hii ya Kombewa ambaye imetuletea jina mbaya pia nimesema hiyo tutatengeneza in the next wiki 2-3 itakuwa hapo contractor, na nimemwambia kwa sababu ni barabara fupi, nataka imalizike kabla ya Disemba, watu wakienda Christmas wapitie hiyo barabara, tuendelee namna hiyo. Tumeelewana jameni? Na barabara zile zingine zote nitaketi chini na hawa waheshimiwa tukubaliane gani ni priority, ndio tuweze kujua vile tutasonga mbele.
Last year mlikuwa na budget ya milioni 240 ya barabara. This year tumeongeza imefika milioni 840. Na bado katika supplementary hapa mbele tutawapangia zaidi. Mimi nataka niwahakikishie ni kweli Vihiga ilibaki nyuma katika mambo ya maendeleo hapo nyuma, na ni kwa sababu ya siasa duni, lakini safari hii mupende msipende, hii Vihiga haiwezi kubaki nyuma tena. Tutasonga mbele pamoja na nyinyi. Tumeelewana? Jambo la pili, mumeniuliza ya kwamba mambo ya affordable housing, mambo ya markets, mambo ya hostels. Mmesikia Umboko anasema hostels ya Ebukanga na Ebunangwe. Hiyo tayari mheshimiwa, tumetangaza kandarasi, tumefanya award. Mimi nataka niwatangazie watu wa hapa kwa mambo ya affordable housing. Affordable housing ilitengenezwa kwa county for the purpose ya county kama Vihiga. Hii Vihiga watu wamejazana kila mahali, ni kweli ama si kweli? Shamba imefika sasa nusu eka, eka moja, hapo eka mbili. Hata mahali ya sisi kupata affordable housing kujenga ni shida. Mlinipatia shamba kidogo hapo Majengo, tumetengeneza nyumba hapo, sasa nimekamilisha. Hapo tena nimepata shamba ingine, next week tunakuja kuanzisha hizo tulijenga, ilikuwa nyumba 200. Sasa hiyo iko hapo, tunataka kuja kujenga nyumba 1000 hapa hapa kwenu. Kwa Vihiga hii yote tuko na kandarasi ya shilingi bilioni 3,200,000 ya nyumba 1,600. Lakini hiyo ni kidogo sana. Budget ambayo tuko naye ya Vihiga County ni bilioni 15. We have only used 6 billion. Bado kuna 9 billion ya Vihiga County. Na ndio leo asubuhi nimeongea na hawa viongozi wenu. Nimewaambia mimi nataka shamba Hamisi nijenge affordable housing. Nataka shamba Mbale ama Chavakali. Nataka shamba hii Majengo hii mmenipatia kidogo hapa. Sasa hiyo 1000 nitaweka hapo. Nataka shamba Luanda. Sio kama tunaelewana. Bado tuko na nyumba, nataka by 2027 tuwe tumejenga nyumba 10,000 hapa Vihiga County. Na tupange ajira ya vijana hawa na tusongeshe Vihiga mbele. So only 1,600 out of my target of 10,000. Na ndio nawauliza viongozi wa hapa, najua shamba iko na shida, lakini please let us work together. Bwana Governor, nisaidie nipate mahali shamba. Ukinipatia shamba mimi najenga, ukipatia mimi shamba mimi najenga, kwa sababu hakuna mahali watu wa Vihiga wanaweza kuzalia watoto wao. Mashamba ni kidogo. Ukiwaambia hawa wakatie, kila mtu akatie mtoto wake shamba, itakuwa ni ngumu. Hawa watoto badala ya kukatiwa shamba huko nyumbani, wakuja wapatiwe affordable housing hapa, ile shamba ya nyumbani tutumie kuzalisha chakula.